Ya nani tu oral ya maneno bila kuandika. Wakaja wale, lakini tukamcaution kama sisi Waislamu, mawakili wote na Ponda mwenyewe Waislamu, tungefikiria labda tufanye haraka sana au twende Jumatatu. Akasema tusubiri. Sasa tumesubiri kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6 kasorobo, sasa almost saa 6:15 hivi ndio akasema tuingie. Akakuja yule zonal crimes officer na wenzake karibu ni watano hivi, kundi la makachero. Tukaingia chumbani kwao, wakapiga wakamwonyesha Ponda clip ya press conference ambayo alifanya kwenye hoteli hiyo hapo Dar es Salaam. Wakamwonyesha na press release statement ile ambayo aliitoa kwa wanahabari. Wakamuuliza sasa maswali, wakaanza kumuuliza maswali, kumhoji maswali. Kwanza kwenye press, kwenye clip ile ambayo alikuwa anaonyesha kwenye hizi smartphone, alafu na kwenye press release ile ambayo ni statement ambayo walipewa. Kwa muuliza maswali mengi tu mpaka sasa tukaambia bwana, sisi tukakwenda kuswali sasa. Ndio wakakubali, lakini Ponda wamemweka nguvuni, wamemkamata sasa, ili baada ya kutoka kuswali turudi tena pale tukaandike maelezo yake kwa maandishi sasa, ambao ndio hatua ya pili. Alafu hapo ndio nafikiri wataamua wamwachie, wampeleke mahakamani na wamwachie kwa dhamana, ama kama kawaida ya maskari ninavyojua mimi, nilishaona experience yangu kubwa sana pale kwa mambo ya mashehe. Ukiwa shehe au ukiwa kiongozi wa upinzani utawekwa ndani mpaka Jumatatu, ukiwa na bahati upelekwe mahakamani. Kwa hiyo drama in Bahama ndio hiyo, ndio hali yenyewe ilivyo pale.